Tabaka mbalimbali za taifa la Kenya. Pale Isiolo kuna mchanganyiko wa dini tofauti, kweli si kweli? Pale Isiolo kuna mchanganyiko wa ukoo ama makabila mbalimbali, kweli si kweli? Si Waborana wako pale? Si Waturkana wako pale? Si Sakuya wako pale? Si Wameru wako pale? Si Wagabra wako pale? Ni kweli si kweli? Si mpaka Wakikuyu wako pale town? Kwa hivyo hapo hii kaunti yetu ya Isiolo tusisukumwe, tusahau ya kwamba kaunti yetu ni kaunti ambayo inahitaji mshikamano, kwa sababu tuko dini na tuko makabila mbalimbali. Na wasihi kwa heshima, tafadhali, vile mmeendelea kuishi kwa amani, muendelee kuishi kwa amani. Na mimi na kiongozi wetu rais tutajaribu ili tuhakikishe kwamba tumeondoa ubaguzi, tutafute njia ya kuleta uwiano, kuleta amani. Kura inakuja, na hiyo kura mwananchi ataamua ni viongozi gani anataka waendelee, ni viongozi gani wataangojea. Kwa hivyo mimi nawashukuru na waomba tu kwa hisani, kama mmoja wenu, na wasihi tusivuruge amani yetu ambayo tumeitafuta kwa miaka mingi, na nyinyi mumeishi kama ndugu na dada kwa miaka mingi. Hiyo undugu isiharibiwe kwa sababu ya siasa, na ni siasa ambaye labda hata wakati wake haujafika. Kwa hivyo mimi nimewaita hapa leo kuwaambia hiyo ujumbe. Ya pili niwaambie tunajaribu kusukuma maneno ya maendeleo yenu. Nilikuwa nimewaita pale Karen, wengine wenu mkakuja pale, na vile vile tukazungumzia mambo mengi, na ni vizuri niwaambie mahali tumefikisha mambo mengine na yale bado hajafanyika, tunaendelea kusukumana nayo yafanyike, kwa sababu ni haki yenu kupata maendeleo kutoka serikali ambayo ni serikali ya taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Rais ameniambia kwamba hivi karibuni angetaka kutembea pale Isiolo. Sijui kama mmemkaribisha ama angojee. Rais akuje ama angojee? Rais atembee Isiolo, atusukumie maendeleo. Nimwambie akuje faster faster, nitafute diary yake nishongeze appointment ya Isiolo. Na hata kabla hajakuja nyinyi mtembelee pale Ikulu, niwafanyie hiyo maneno, mtembelee rais, alafu na yeye awatembelee, atuletee maendeleo. Na nikimuona nimwambie yeye ni rais wa two term. Yeye ni rais wa two term. Wacha nione wale anasema yeye ni rais wa two term jameni. Mimi nashangaa wale wanaongea huko kwa magazeti wanaongea wakiwa wapi? Ati ya Isiolo sijui nini. Kumbe ni uongo. Kumbe ni uongo. Ni uongo. Isiolo ni fire. Isiolo ni fire. Isiolo ni fire. Wacha nione wale wananituma na salamu kwa Rais William Ruto jameni. Bas, bas. Kwa hivyo wacha niseme ya kwamba unajua tumekuwa na serikali awamu 4 ambazo zimepita. Hii serikali ambayo inaongozwa na William, watu wameongea mambo mengi ya kasoro, lakini nataka niwaelezee serikali ambayo sasa imemaliza miaka 3 ndiyo serikali ya kwanza ambayo inaweza hesabu kazi, miradi ya serikali inaonekana na ambayo inahusu wakazi wa Isiolo na wakazi wa Northern Kenya kuliko serikali ingine yoyote ile. Kwa miaka mingi mnajua ya kwamba barabara imetoka Nairobi ikaenda Isiolo, kufika Isiolo ikaenda Marsabit mpaka Moyale. Ni kweli si kweli? Na hiyo ilijengwa wakati wa Mzee Kibaki kufika Merille pale, Uhuru Kenyatta akaipata pale akasongesha ikafika Moyale. Lakini tunajua ile sehemu ya Isiolo County hiyo barabara inapitia ni sehemu kidogo. Kuna sehemu ingine nyingi imebaki ambayo haina barabara nzuri. Wakati wa Kibaki kulikuwa na mpango wa kujenga barabara ya kuunganisha Isiolo na Wajir na Mandera, haikuwezekana. Wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na mpango kama huo, haikuwezekana. Lakini sasa imewezekana. Na kwa mara ya kwanza watu wa kaskazini mwa Kenya wataunganishwa na mji wa Nairobi kupitia Isiolo, kupitia barabara ambaye ni barabara ndefu zaidi kuwahi kutengenezwa na serikali moja, kilomita 750 ya lami ambaye itagharimu bilioni 100 za Kenya, shilingi bilioni 100, ambaye itaunganisha Mandera na Wajir na Isiolo, ndio mtu akifika Isiolo ashike lami afike Nairobi. Hiyo barabara ujenzi unaendelea na tunataka ikamilike kabla ya 2027, tuwe tumemaliza hiyo barabara kabisa, tukuje tuifungue, tusiende kwa siasa kama hiyo barabara haijakamilika. We are working hard to deliver on that promise. 750 kilometers, 100 billion Kenya shillings, ambayo itaunganisha Mandera, mji wetu wa Mandera pale northeastern kabisa. Na mnajua hiyo barabara ambayo ni barabara ya rais, si itatoka pale Mandera, si itaingia Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kotulo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Barabara itatoka Mandera, ikitoka Mandera inakuja Gare, Rhamu, kutoka Rhamu ikuje Gare, kutoka Gare ikuje Elwak, kutoka Elwak ikuje Kobo, kutoka Kobo ikuje Kotulo.